Yes, ni taarifa za kweli kabisa. Ipo club imekuja hapa na imekuja kwa nia ya kumhitaji mchezaji wetu Stephane Aziz Ki, na mchezaji huyu Stephane Aziz Ki ni vyema umma ukafahamu kama ambavyo tuliufahamisha wakati anaongeza mkataba na klabu yetu. Aziz Ki aliongeza mkataba wa miaka 2. Hivi tunavyozungumza, Aziz Ki amebakisha mkataba wa mwaka mmoja, na ndio maana kwenye taratibu zile za transfer kama ambavyo FIFA imeelekeza, mchezaji mwenye mkataba ni lazima klabu inayomhitaji huyo mchezaji ibishe hodi kwa klabu ambayo inamiliki huyo mchezaji. Hivyo tumepata ofa hiyo na taratibu zinaeleza very clear. Ukishapata ofa namna hiyo, cha kwanza kabisa ni kuruhusu kwanza mazungumzo. If you are interested na hiyo biashara, ni kuruhusu kwanza mazungumzo kati ya mchezaji na hiyo club inayokuja. Pakishakuwa pana personal agreement, ndio mnakuja kuzungumza sasa transfer agreement kati ya club na club. Kwa hiyo sisi hatua ya kwanza ilikuwa ni kuzungumza na Stephane Aziz Ki kumwambia kuna ofa hii imekuja kwenye club, what do you think? Na yeye akasema nafikiri tumekaa muda mrefu, ni wakati na mimi sasa kwenda kupata changamoto nyingine. Kwa hiyo kama club tukaruhusu mazungumzo baina ya hiyo club iliyokuja na Stephane Aziz Ki waweze kuzungumza na wakubaliane. Wakishakubaliana sasa ndio wanarudi kwetu. Kwa taarifa ambazo ni za uhakika tayari personal agreement kati ya Stephane Aziz Ki na hiyo klabu inayomhitaji zilikuwa zimeshakamilika. Kwa hiyo wakarudi sasa kwetu sisi kwa ajili ya kuzungumza sasa uhamisho wa kutoka hapa kwenda kwenye hiyo club, aina gani ya uhamisho, dili ikoje, na thamani yake na kila kitu. Kwa hiyo as we speak right now bado hakuna document ya mwisho ambayo imesainiwa kati ya klabu yetu na klabu inayomhitaji Stephane Aziz Ki. Ziko negotiations zinaendelea na naamini kama jambo hili itamalizika kama ilivyokuwa ada ya klabu yetu, tutakuja tena mbele, tutaeleza ndugu zetu waandishi wa habari status ya jambo lenyewe limemalizika vipi, na ikitokea pia halijamalizika tutakuja kuwaeleza kwamba jambo lilikwamia sehemu gani. Lakini hivi tunavyozungumza, Aziz Ki bado ni mchezaji wa Yanga na ana mkataba mwaka mmoja, lakini it's true kwamba kuna hayo mazungumzo yanaendelea ambayo bado hayajafika mwisho.
Najua kabisa kuwa afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga yeye mwenyewe alithibitisha kuwa swala zima la Stephane Aziz Ki lipo mezani kweli kweli, lakini hajakubali kutaja timu ambayo moja kwa moja inahusika kumhitaji Stephane Aziz Ki 100%. Yeye amesema tu kuwa wako mezani wanazidi kuzungumza, na baada ya ofa kufika mezani waliwakilisha kwa ndugu yetu Stephane Aziz Ki, wao wakaangalia je, na Stephane akawaambia je, mimi hapa nadhani kuwa ni wakati sahihi wa sisi bana kuachana au kuondoka kwenda kutafuta changamoto nyingine, na maisha mengine akazidi kuendelea. Kijana wetu huyu au shemeji yetu huyu tunazidi kumwangalia kwa jicho la tatu, kwa sababu tunajua uwezo wake alivyo mguuni, lakini pia uwezo mkubwa sana. Inasemekana za ndani kabisa kuwa safari ambayo ameianza siku ya jana usiku wa kuamkia leo ni safari ambayo ilisababisha yeye kwenda moja kwa moja pale Dubai na kuunga moja kwa moja Casablanca, maana kwamba Morocco. Hiyo ndio safari ya ndege ambayo yuko nayo. Ukitazama kwa uzuri ni kwa sababu tunajua kabisa kuwa ndugu yetu anaenda kuangalia na kuangalia jinsi ambavyo anaweza kusaini mkataba na ndugu zetu Wydad Casablanca. Hicho ndio kitu ambacho kipo behind the scene. Lakini maneno ya ALLY Kamwe kuhusiana na ndugu yetu Stephane Aziz Ki amethibitisha na kuzungumza kwa uzuri kuhusiana na swala zima. Mtazamo wangu kwenye hili swala ni kwamba Yanga walivyomnunua Stephane Aziz Ki kutoka pale ASEC Mimosas waliweka milioni 500 mezani, lakini sasa hivi wameweza kuingiza bilioni 1.8 ambayo ndio hela ambayo wameingiza kwenye akaunti kama dili likitiki 100%, kwa sababu hiyo ndio ofa ambayo ipo mezani kwa sasa hivi. Kwa nini nakwambia hivyo? Ni kwa sababu ukimwangalia Stephane Aziz Ki uwezo wake ni mkubwa sana kwenye kuweza kumiliki mpira, kuweza kupiga mashuti ya mbali, lakini pia kuonyesha ubunifu wa kuweza kupitisha mipira kwenye eneo ambalo ni ngumu sana. Nakumbuka kuwa ndugu zetu Wydad Casablanca pale wanamhitaji ili kuhakikisha kuwa wanaenda kufanya makubwa sana. Na kocha ambaye alimpendekeza ndugu yetu Stephane Aziz Ki kwa sasa hivi naye pia ametulia kimya na amepewa barua siku ya jana. Tumeona barua ambayo imetoka kutoka kwa ndugu zetu kuhusiana na Rulani Mokwena kama kocha aliyekuwa kocha mkuu wa ndugu zetu Wydad Casablanca, wameachana naye rasmi, na hizo ndo taarifa ambazo naweza kukusogezea kwa wakati huu. Lakini ndugu yetu Stephane Aziz Ki kwa mazingira yote, kwa muda wote, nadhani kuwa anaweza kwenda kupambana na kuhakikisha kuwa anafanya vizuri. Lakini hili swala ni la Zaidi lazima akakae na wanasheria wake, lakini pia management yake kwa ujumla kukaa kuangalia, je, kuna namna gani mambo yanaweza kuwa, lakini hilo swala je linawezekana, na mambo mengine yakazidi kuwa poa sana. Kwa sasa hivi naweza kusema ni wakati sahihi pia Stephane Aziz Ki kuondoka kwenye klabu ya Yanga, kwa sababu kuna pressure fulani ameshaiweza kuiminimize, na ukiangalia msimu huu ameweza kupambana na kutoa assist ambazo ameweza kuzitoa, lakini kwa Yanga ni ngumu sana kuacha fedha zile na kubaki na Stephane Aziz Ki, lazima tu watachukua na kuangalia namna nyingine. Lakini kiburi hicho ambacho wameweza kukipata kupitia fedha za Stephane Aziz Ki, wataweza kusajili wachezaji wengine wazuri tu. Nadhani kuwa Stephane Aziz Ki pia ameweza kuingiza mpunga mkubwa tu kwa Yanga, na Yanga pia wanafikiri kwenda kumsajili na kumchukua ndugu yetu Fei Toto. Kama atakubali ni sawa, lakini nakumbuka kuwa viongozi wa Yanga pia wameenda kuzungumza na mama yake mzazi kuhusiana na swala la yeye kutoka pale na kutua pale Jangwani ili kuhakikisha kuwa mambo yanakuwa mazuri. Lakini yote kwa yote ni swala zima. Lakini Clement Mzize naye pia yupo kwenye mizani, muda wowote unaweza kusikia chuma kimelia, na mimi pia nakwambia muda wowote chuma kikilia nitakujuza hapa ndani ya Zoa TV. Hakikisha kuwa unazidi kuwa mwanafamilia wa Zoa TV na bonyeza alama ya kengele hapo chini uendelee kuwa mwanafamilia mdogo mdogo, na maisha mengine yazidi kuwa mazuri sana tena sana. Hilo ni jambo la msingi mno, na mimi pia naamini kuwa kuna mambo mengine mazuri ambayo utayapata hapa hapa ndani ya Zoa TV.